Sasa tulipofika sasa ulimwengu, toba inaenda kuishi. Nisikilize vizuri. Mungu aliachilia muda wa toba kwa kiasi kikubwa. Watu wamekwisha kuokolewa, wale ambao walitaka kuokolewa. Amen. Kama ni mahubiri, naona kabisa tuko miaka ya mwishoni kabisa kuhubiri habari ya watu wamrudie Mungu. Amen. Kwa sababu saa inakuja na siku inakuja, hakuna atakayepata nguvu ya kuhubiri tena habari ya toba. Mungu ataifunga ile toba. Tayari Yesu atakuwa anarudi kuchukua kanisa lake. Kwa nini? Kwa sababu muda wa toba aliouachilia ni sasa, sio kesho, ni sasa. Ndio muda wa kujitakasa kweli kweli, watu wa Mungu, kipindi hiki ndio muda wa kumrudia Mungu kweli kweli. Kipindi hiki ni pa kusali kwa kumaanisha cha maigizo, kwa sababu hakuna atakayeingia mbinguni na timu ya nyumba yake. Hakuna atakayeingia kwenye ufalme wa mbinguni na timu ya watoto wake. Hakuna. Utaenda mwenyewe, tena hawataona umeondoka saa ngapi. Utatolewa mwenyewe. Kama ilivyo jehanamu, hamtaenda kwa mstari. Mjehanamu hata atakwenda, kila mtu atajikuta amedumbukia hapo. Amen. Sawa na matendo yako unalipwa. Haleluya. Sasa nataka nikueleze mambo haya. Fanya haraka, jichunguze, jitathmini. Dhambi gani inayokuvuta sana, inayokuvutia nje? Uko ndani ya Kristo, lakini dhambi fulani inakuvutia nje. Fanya hima, fanya hima kwa moyo wa upendo. Jitahidi kuhakikisha unamwomba Mungu anaondoa huo uharibifu wa dhambi. Mungu afunue uchafu wako. Mungu afunue mabaya yako, ayaweke peupe na uyapokee mabaya yako. Ukishapokea, anza kuenenda kinyume na yale mabaya. Usiyafuatize mabaya tena. Anza kwenda kivingine, anza kufanya kivingine, anza kuishi kivingine. Acha yale mazoea ya kujibaraguza. Amen. Ni mwovu lakini unajibaraguza kama mtakatifu. Sikiliza, utakatifu hauna maigizo. Utakatifu huwezi ukauigizia. Unaweza ukapretend sasa, lakini Mungu atakupembua na kutupia mbali. Haleluya. Kwa jitahidi ile dhambi ambayo unaona kabisa hii imekufanya uwe dhaifu, pambana, hakikisha inawekwa peupe na unaikiri peupe, inaondoka kwako. Haleluya. Pigie Bwana makofi mengi na vigelegele.